Limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine.
Kenkenyi.
Tena.
Afu wewe tabia yako hiyo mimi siipendi. Afadhali hata mimi mwanamke nitaolewa, wewe utaenda wapi? Muwe na mapombe pombe yake vile.
Utajua wewe. Afadhali wewe utaolewa, si ndio? Kwa mali gani wewe ya kuolewa? Kwa haraka haraka nikikuangalia wewe, hata mzee asingeuza hapa, wewe ungemtia losi. Wewe ni wa kuolewa na mchele kilo 1 na sukari robo. Nimekusikia sana hapo ulivyokuwa unaongea upuuzi, kelele nyingi, fujo miluzi, mashauzi, makuzi, makuzi. Sura mbaya kufa utaki.
Hey! Yaani umetoka kuambiwa sasa hivi tu kuhusu hizo pombe pombe zako na unakunywa.
Na jicho lilivyokutoka kama mjusi kambana mlango. Unashangaa? Kamshangae kuku huko kila siku kubwa ndogo hamna. Na maji anakunywa. Nakuja kunishangaa mimi. Shefu kichwa kaa choroko. Nje msisimko. Enda kuishi. Samahani, samahani. Matatizo ya mtandao.
Mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake.
Shoga yangu, utamuweza? Maana mtu mwenye kama unavyomjua ana changamoto kibao.
Kwani simweze na mbeba mgongoni? Wewe nipigie pasi, haya mambo mengine niachie mwenyewe nimalize.
Mi kama Azizi Andambwile na kupapasi kushindwa shindwe wewe.
Nashindwaje shoga yangu? Yaani mimi nikwambie tu, sina nyota ya waganga kupendwa na vinyamkelo. Mimi na nyota ya kibubu kupendwa na hela.
Shoga una maneno.
Na wewe bwana, hebu nisindikizege.
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi.
Haya vipi tena wenzangu? Maana naona mmebebana huko nginja nginja na bibio na minywele yake kaa mopo na huo mkoba utafikia enda kliniki. Haya kulikoni?
Ah, mama. Maneno gani hasa sasa unamwambia mke wangu? Mimi mama nimekuja hapa nina changamoto. Shida yangu kubwa mamangu, nimekuja kuomba hifadhi. Sasa nikaona sio vizuri kuja tu kupu na mabegi nini, itakuwa changamoto. Bora tu nije kwanza niombe, na ukizingatia mama hujanifunza hivyo. Si unajua mwenyewe.
Kwanza huja na mibegi yako kutoka huko, hapo umepewa stendi ya mabasi. Na ya kusema kujiegesha, unajiegeshaje labda? Sijakuelewa.
Yaani iko hivi mamangu. Mimi sasa hivi hali yangu ngumu. Na ukizingatia kule kazini sasa hivi nimefukuzwa. Kwa hiyo inafikia hatua hata kodi nayo inakuwa mtihani mtihani pale kulipa. Nikaona mamangu uje unihifadhi na nikijiegesha hapa, baada nikishapata mambo akishakaa mazuri naondoka mimi na mke wangu na au sio mke wangu eh?
Afu mama, sisi popote pale tunalala, hata sebuleni. Tuvumilie tu siku mbili tatu, maisha yetu yakishakaa sawa, basi sitaendelea na maisha mengine.
Kwa hiyo mmekuwa TV, friji au masofa nikaweke nyewe sebleni. Kwa hiyo mimi vitu vyangu nikaweke wapi? Naulizeni mimi vitu vyangu nikaweke wapi? Ina maana nitoe vitu vyangu niweke huku vipigwe na mvua, nyinyi mkae nyie. Wakati mnakula starehe zenu mlikuwa mnanikumbuka? Tena nilikuwa nakuomba hata shilingi 500, ulikuwa unaona wewe hela hamna. Ulikuwa naamini bora wakale wakwe zako kuliko mimi mama yako. Leo umeshikwa mama, naomba hifadhi, hifadhi ya mbuga za wanyama. Kwa hiyo sasa kama unataka hifadhi, basi wewe nitakuhifadhi kwa kuwa kizazi changu, lakini huyu mzukule wako aende akakae kwao.
Maana unagubu we, wakwetu unagubu we.
Ah mama, sasa hii inawezekana vipi? Yaani huyu mimi mke wangu, afu yeye nimpeleke huko mimi nibaki hapa. Mama, hebu acha usiwe hivyo basi mamangu. Nini sasa?
Kwanza nyie hamna shida.
Mngekuwa na shida huyu mke wako asingesuka minywele na ninginia akapaka lipstiki, ana cheni ile pale kapa. Hivyo mtu mwenye shida anamjua mwanangu. Akumbuki hata urembo.
Lakini mimi hizi nywele nilipewa tu ofa na shoga yangu. Afu ile lipstick mimi nimemwazima na huu mkoba pia nilienda nikamwazima.
Kumbe una mashoga kwa zima mpaka lipstiki. Kwa nini usiende kuomba hifadhi kwa mashoga zako? Wewe na huyu mume wako mkaja kuomba hifadhi hapa kwangu mimi.
Ah, mama. Sasa hii inawezekana vipi? Yaani huyu mimi mke wangu, afu yeye nimpeleke huko mimi nibaki hapa. Mama, hebu acha usiwe hivyo basi mamangu. Nini sasa?
Mke wa kwako wewe. Mimi ana faida gani huyu mke mwenyewe? Ana miaka miwili toka muoane. Sioni kula embe wala kula udongo, yani sioni chochote. Kutwa ana kazi ya kujaza choo. Muda wote uko futufutu tu linanenepeana tu na umbo lake la kabati upande nguo upande vyombo. Mke huyu
Mke wangu.
aende bwana, kwa mwanamke gani?
Mama, maneno gani hayo unazungumza mbele ya mke wangu? Kwani unakuwa hivyo mamangu? Hivi unajua mimi, mbona mimi kuna muda nikiwaga na vitu hapa na stendia nyumbani na fresh tu. Ndio maana kuna wakati unavogombana na majirani mimi kuna wakati nakuwaga mstari wa mbele sana, lakini kwa hili mamangu, kumbe mamangu una matatizo mamangu.
Kimya. Kwa hiyo unanitukana. Yaani unakuja kuomba hifadhi bado unanitukana. Majirani zangu mimi wanakuhusu nini? Ah, nenda basi kaomba hifadhi kwa hao majirani.
Sasa wewe kama unashindwa kukaa na sisi watoto wako au wajukuu unaowataka watakaa nao kweli? Hii sijapenda.
Sawa, hata kunguni naye na watoto. Pumbavu wewe. Kwa hiyo mnategemea maisha yawe magumu mje hapa. Katieni magadi yalainike. Afu habari ya mke wa kwako wewe mimi ananihusu nini? Jamani bwana anapenda kunichanganya. Eti sebleni tutakaa. Mwanamke hana hata aibu. Aende huko bwana wewe. Katafuteni hifadhi sehemu nyingine. Mbona hifadhi ziko nyingi huko Ngorongoro, Manyara, Mikumi. Nenda mkajihifadhi washenzi nyie. Wakati mnakula lami kwa maana mimi mpumbavu. Saa hizi mshajiona maisha yenu kukaa shamba, kulala mtoni, mnakuja kunifuata mimi.
JM.
Kuna watu wana tabia za ovyo, watu oh. Kuna mijitu ina tabia za ovyo, mijitu eh.
Naomba unisamehe mimi kupitia mamangu. Mimi nadhani mamangu namjua vizuri sana. Isitoshe ushamzoea.
Chite, hata kama nimemzoea mama wako, lakini sio kwa yale maneno. Unajua alivyoniambia vile mimi nimejisikiaje?
Najua unavyojisikia. Lakini naomba unisamehe. Nisamehe. Unataka nini nifanye kama nikikukosea? Msamaha ndo kitu pekee ninachokitegemea, na nikikosea nivute chumbani tutaongea. Mambo ya kuzozana zozana, baby utanionea. Oh baby no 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 no.
No, no, no. No, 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 no. No, no.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Umenisamehe? Nashukuru. Tunafanyaje?
Hapo nimepata wazo.
Wazo?
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda najua
Jamani kaka.
tabalua. Weso kama unipendi unanipenda najua.
Nikutende aleka nikutende na mwana nikutende leka nikutende na mwana paliko napo dile basikeli ngelengele wa ngelengele wa. Kwani wewe msahau?
Mimi hata sikumbuki.
We ulikuwa unaimba kule, ulikuwa unapenda wewe kuimba nyimbo hii. Nje nikaona nelo hapa nikukumbuse kidogo nyimbo yako ile. Unaisahauje ile na wewe?
Kweli sikumbuki. Alafu si unakumbuka kile kipindi nilikuwa mdogo.
We ulikuwa unaimba kule, ulikuwa unapenda wewe kuimba nyimbo hii. Nje nikaona nelo hapa nikukumbuse kidogo nyimbo yako ile. Unaisahauje ile na wewe?
Kweli?
Nikutende, aleka nikutende na mwana nikutende, aleka nikutende na mwana nikutende, aleka nikutende na mwana. Na we bwana umesahau wapi?
Hey, yani kaka wewe nikikusikiliza hapa hata tumalizi. Hebu twende ndani kwanza.
Haya.
Ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua. Weso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua.
Hey, dada hawa. Nilikumisi sana dadangu.
Acha mimi nikumisi pia. Vipi lakini?
Safi tu, shemeji karibu sana.
Asante sana shemeji.
Haya, vipi lakini? Mzee yupo?
Mzee wako sinamjua lakini muda kama huu hawezi kuwepo. Ameshatoka zake ameenda huko, lakini sio muda mrefu anaweza kaa hapa.
Vipi? Tumsubiri au?
Ya, haina budi mke wangu. Acha tutumsubiri.
Karibu.
Ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Habari yako? Marhaba mzima. Babu hajambo. Wewe kijana, hebu njoo. Njoo. Unauza?
Ndiyo biashara.
Shilingi ngapi?
Wewe ndio ule mzee wa kusahau. Vipi kama leo nikimpa mayai akala akasahau? Siuzi.
Siuzi. Lakini sasa umesema hii biashara?
Ndio ni biashara lakini siuzi.
Mzee Majengo kashasahau.
Sasa biashara kwenda kuwauzia wanga? Si ndio? Sasa nasema hivi. Hiyo kitu haiwezekani. Huko huko hakuna ujinga hapa.
Kashasahau. Mzee Majengo kashasahau.
Vipi lakini kwa kijijini ulipotoka, mama mkubwa anaendeleaje? Maana nimemmisi.
Mama bwana yeye kule ajambo. Tena anaendelea tu vizuri wala kuna matatizo. Na nje nilipitoka akaniambia kwamba nataka uende huko kansalamie Fina huyo. Umwambie nansalamia sana. Nikamwambia haya nangu nitaenda kumwambia. Nji hii nikafika huku, nji yeye anakusalimia wewe.
Nimefurahi kiukweli. Haya, huko Mtwara mnatunyima nini wenzetu?
Kule sasa hivi kule bwana wewe kalosa. Yaani kule tunawanyima kaloso. Manake kaloso siku hizi ndizi nyumbale hivi. Yaani zimejaa. Unakuta kaloso mizaa. Yaani unapakatika tu chini hivi zimejaa kaloso. Umeona? Kwa sababu kwenye mambo ya nani haya ya mambo ya ufuta. Kiukweli ufuta mwaka huu wala tukupata. Unaona? Na unajua nungu huyu ndiye analola mtu kwamba huyu amekosa hapa nampa hapa. Kwenje yeye akatupa kaloso. Kui kaloso hivi. Na maana mimi unakini lola nangu nikapipata hela yangu ya kaloso nikahuza huko kugulia huko nikasema ah, na mimi hapa hapa je nifanye nahuli niende mjini huko kwanza na mimi nikatafute mahisa kuja kuhangaika kidogo. Nikapitia nani hapo siku lile kukawa na nada huko nikaenda kununua koti, unajua kija mjini huko lazima uvae kidogo upandese. Nje hii nikakuja huko.
Sawa, karibu kaka.
Hivi tushokaribia tayari. Hapa tu bwana wewe, yani mwili hapa unakini lola mwili unahuma. Tena unahuma kweli. Maana yake nje nilikuya lori lile la Dangote lile. Linabeba simenti lile. Sasa nje wakanitia nyuma huko. Umeona? Yaani wale madereva kaniambia wako tunakutia nyuma. Wakanitia nyuma. Umeona? Sasa kule nje kufanya ngungulu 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 kubalabala mule. Yaani nje nimechoka. Umeona? Maana yake nikakuya Mtwara. Umeona? Kutoka pale kufika Mikindani. Au nazi mmoja huyo. Kuja Ntange. Jilindi hiyo. Kuja kuiona Lindi mara Mitwelo. Ba, mi huyu. Basi tukatoka Mitwelo pale. Kwenda na Ngulukulu hii. Mi pale nje nikasema hapa tutaenda kula hapa. Aya, dereva huyu kumwambia Tani Boy. Aya, patusimame tule. Tani Boy yule bwana. Hakuna kula hapa. Hapa hakuna kula hapa. Tunaenda kula mjini huko huko. Miba. Kwani huyu mbona na roho mbaya huyu? Sasa huku na mambo ya kufanya ngungulu ngungulu sinji kutaka kufa mtu huku. Kweli bwana wewe yule Tani Boy roho yake mifanye hivi yani nji mikongo pala. Kweli bwana wewe kuja kunisusa Mbagala hapa. Nji mpaka Mbagala hapa chwika. Haya bwana wewe talamuka nangu njinatalamuka. Kuingia kwa mama ntilie njikwenda kupata chikombe cha chai kidogo na mandazi mawili. Huku chai mnauza 200.
200.
Bei kweli yani roho imeniuma. Nimekumbila chai nje kuniambia 200 mi. We. Tumiza wewe kuchijeje shilingi 100. Nalo huku 200. We ilinihuma. Yani nusu nigombane na yule mama yule. We acha tu yani nimepata mateso.
Pole kwa safari kakaangu. Lakini na wewe mabasi mazuri yote yaliyokuwepo yale hujayaona mpaka uje upande lori la kubeba simenti la Dangote kweli? Hata kama ni ubaili, wewe umepitiliza sasa.
Unajua kwamba nangu nilikwenda mpaka stendi. Umeona? Nikapifika stendi, njina hela nimekamula kunkono. Nikafika pale nje nataka nikampe konda yule nipe risiti ile. Nini risiti ile? Ukitoa ile unakupa risiti, si ndio? Kufika pale nje nikakuta buti la zungu. Magari mengine yote hakuna yameondoka. Haya, kumwambia haya konda bwana wewe, ndiye hela yangu nipe risiti ninataka nikwe humu niende Dar es Salaam. Bwana we gari mijaa. Sasa ningekuya gari gani? Njimala kupita lidangote lile nangu. Bwana somo. Hebu tunga maana hapo. Naenda Dar es Salaam. Nji nikakwea. Nji huno niona. Yaani hapa nimechoka. Yaani hapa nji ninatamani nipumzike tu. Nilale yani nipumzishe mwili kidogo, mahulu haya yote napoteka madodo haya. We.
Haya sawa, twende nikakuoneshe pa kupumzika.
Haya. Kwani haiji kofia ya see?
Hiyo ni ya kufunikia chakula.
Kumbe mnawekea chakula. Nikajua zile unaivaa Wachina wale. Maana yake kule ukienda kwa Dangote pale unakuta Wachina mivaa hii hapa. Njima kubwa kama hivi. Sasa nikajua njikafia.
Ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa. Yani dawa.
Mzee kashasahau.
Poleni sana.
Asante baba. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, tunapitia changamoto nyingi sana. Na ndio maana tumekuja kwako, tunahitaji msaada.
Msaada kitu kidogo sana hicho mmepata, kwa sababu nyote nyinyi ni wanangu. Unafahamu? Sina wa kumtenga, sina wa kumbagua. Hilo swala zima la msaada halina shaka. Kwa sababu hapo kuna chumba hapo hakina mtu. Sasa kutoka na nyinyi wanangu na nini, nafahamu mna uhuru mkubwa sana kuweza kukaa hapo mkafanya vurugu zenu na nini, basi maisha yakafanyaje? Yakaenda bila tabu. Ila sasa kuna sharti moja. Kwa sababu damu yangu sina wa kumtupia, mtakuwa mnanipa 15,000, lakini naitaka miezi mitatu. Sasa na 45,000. Halafu kumbe la safari tena huko. Huko mtakuwa mnanipa tu 15,000 15 kila mwezi, basi maisha yataenda tu, hamna tatizo mpaka mtakapokaa sawa, mtajua pa kwenda. Sisi nimeeleweka hapo?
Baba, Tumekuambia kabisa changamoto zetu na unajua, lakini tena unaanza kutuambia mambo ya kulipa pesa. Tutatoa wapi sisi pesa? Naomba utusaidie.
Labda niliweke wazi hili kidogo mzee wangu. Mimi sasa hivi nimeyumba kiuchumi. Na kama unavyojua kule ninapoishi mimi natumia kodi pia. Inafikia hatua hata pesa ya kodi kule nayo imekuwa changamoto. Na ndio maana tukakimbilia hapa. Kwa hiyo mzee wangu, nilikuwa naomba sana unisaidie. Na ukizingatia mimi sasa hivi nimeshafukuzwa kazi. Yaani kifupi sina tena kazi.
Mimi ndio kufukuza kazi? Mimi ndio kufukuza kazi? Kama changamoto mimi nimezipitia changamoto na mke wangu. Yaani nimepitia changamoto nyingi na mbalimbali hizo za kwenu nyinyi hizo. Yaani nyinyi bado kabisa hamjakutana na changamoto aina yoyote. Lakini sasa ninachozungumza tu ni kwamba wewe si una wazazi wako. Wewe sasa nenda kwa wazazi wako. Wewe mzazi wako ndio mimi, utabaki hapa mpaka hapo mambo utakapokaa sawa. Sisi tunaona vizuri hapo. La, kama mkijikuta nyinyi ndo Adamu na Eva hamtaki kuachana, sio shida. Mkijikuta kama sijui Dalila na Samsoni, sio tatizo. Mnaweza mkajichukua hapa mkaondoka na maisha yenu. Ina maana kumbe mkipata pesa mnaenda kupanga sehemu nyingine. Mkikosa pesa mnakimbilia hapa. Mko timamu kweli nyinyi?
Mimi nilitegemea tukija hapa utatugea msaada, lakini wewe ndo kwanza unakuwa mkali. Hivi ni baba gani usiyekuwa na huruma na mtoto wako?
Huruma gani unayotaka wewe kutoka kwangu? Huruma gani unayoitaka wewe? Mimi nimeanza kulea mimba yako wewe tangu wakati ungali tumboni, sijui kama tazaliwa mtoto alitazaliwa jiwe mpaka hapo ulipofikia. Mimi sina huruma na wewe. Wewe mshenzi nini? Yaani wewe mtu ashwa mbili, hamna maisha. Mbavu. Wewe mwanaume mzima unakuja kuanga vitu vya ajabu ajabu, kuna kazi kwa kubeba tofali, kuna kazi kwa kulima vibarua huko. Unapata pesa. Unakaa tu bure bure hapa afu unasema, ah, pita chumbani kwangu. Unataka msaada? Pita chumbani kwangu. Nikakupe msaada. Nitapiga. Na buku. Mimi mnakaa hapa angalia mwanamume mzima kabisa, mwanamume wa haja, mwanamume wa kwenda. Unavimba vimba tu, wewe mimi hela sina hela. Hani ningekupenzi yangu sasa unapiga. Mbavu. Fafruku taihunda tandarubeha.
Na gubu huyu limemsonga gubu we, ana gubu huyu limemsonga gubu we.
Wewe mtu umefika kwa watu siku ya kwanza tu unaanza kuweka miguu juu ya masofa.
Gugu limemzidia.